Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo magonjwa ya ngono, virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa kwanza na magonjwa ya ngono, nasema kwamba magonjwa ya ngono ni kundi la magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja mwenye maambukizi kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kujamiana. Tuna kwamba magonjwa haya ya ngono ni kundi ya magonjwa ambayo huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kujamiana. Baada ya kuangalia maana ya magonjwa ya ngono, tunakuja moja kwa moja kuangalia aina. Kuna aina mbalimbali za magonjwa ya ngono na kila ugonjwa una dalili zake kwa wanawake na wanaume. Baadhi ya magonjwa ya ngono ni kama vile kisonono, kaswende, pangusa, klamidia, malengelenge na ukimwi. Hiyo ni mifano ya magonjwa ya ngono ambayo huweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kujamiana kama tulivyoona katika maana yetu ya magonjwa ya ngono. Tukianza na ugonjwa wa kwanza ambao ni kisonono, tunasema kwamba kisonono ni ugonjwa wa ngono unaosababishwa na bakteria aitwaye Neisseria. Ugonjwa huu huonyesha dalili tofauti kwa wanawake na wanaume. Tunaona kwamba ugonjwa wa kisonono huambukiza pande zote mbili, ambao ni kwa wanawake na kwa wanaume, na pia ugonjwa huu huambukizwa na bakteria aitwaye Neisseria ambao huweza kupelekea ugonjwa huu kuweza kuambukizwa kwa mwanamke na pia kwa mwanaume. Dalili za ugonjwa huu ni kuanza kujitokeza kuanzia siku 2 hadi 7 baada ya mtu kuambukizwa. Dalili za ugonjwa wa kisonono huweza kuonekana au kwa mtu baada ya kuambukizwa baada ya siku 2 au 7 baada ya kupata maambukizi ya ugonjwa huo wa kisonono. Dalili zinaweza kuchelewa kuonekana kwa mwanamke. Pia mama mjamzito anaweza kuambukiza mtoto kupitia majimaji ya kujifungua. Pia tunaona kwamba mama mjamzito anapokuwa anajifungua ana uwezekano wa kuweza kumwambukiza mtoto wake ugonjwa wa kisonono kutokana na majimaji yanayotoka wakati wa kujifungua. Baadhi ya wanawake hawaonyeshi dalili zozote. Dalili za kisonono kwa wanawake ni kama vile kutokwa usaha kwenye uke, kutoa harufu mbaya kwenye uke, maumivu makali wakati wa kukojoa. Tunaona kwamba ugonjwa huu wa kisonono unaopata wanawake wengi wanakuwa hawawezi kuona dalili zozote zile za ugonjwa huu, lakini matokeo yake huweza kutokea kuweza kutokwa na usaha katika sehemu za uke, pia kuweza kutokwa na harufu mbaya katika sehemu za uke na maumivu makali wakati wa kukojoa au kupata haja ndogo. Dalili za ugonjwa wa kisonono kwa wanaume pia ni maumivu makali wakati wa kukojoa, maumivu makali wakati wa kukojoa, maumivu au kuvimba kwa korodani. Pia tunasema kwamba kwa wanaume pia dalili za kisonono huweza kuonekana pindi mwanaume anakuwa anapata maumivu makali wakati wa kukojoa au kupata haja ndogo. Vile vile huweza kupelekea maumivu na kuvimba kwa korodani. Baada ya kuangalia ugonjwa wa kisonono, tunakuja kuangalia ugonjwa mwingine wa ngono ambao ni kaswende. Tunasema kwamba kaswende ni ugonjwa wa ngono unaosababishwa na bakteria aitwaye Treponema. Tunaona kwamba kaswende yenyewe ni ugonjwa ambao unaambukizwa pia na bakteria, na bakteria huyo huitwa Treponema. Dalili za ugonjwa huu hujitokeza kati ya siku 10 hadi 21 baada ya maambukizi. Dalili hizi huonekana kwa wanaume na wanawake. Pia mama mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto mchanga wakati wa kujifungua. Na kwamba kaswende pia huweza kuonekana, dalili zake huweza kuonekana kuanzia siku 10 hadi 21 baada ya maambukizi haya kuweza kutokea kwa upande wa mwanaume au kwa mwanamke. Pia tunaona kwamba mama mjamzito pia ana hatari ya kuweza kumwambukiza mtoto wake pindi anapokuwa anajifungua kutokana na majimaji yanayokuwa yanajitokeza wakati wa kujifungua. Dalili za kaswende ni Vidonda visivyo na maumivu kwenye uume au uke, ulimi, mlango wa kizazi, mdomoni na sehemu ya kutolea haja kubwa. Dalili mojawapo ya kaswende kama tulivyoona, kwanza tusema kwamba vidonda visivyo na maumivu kwenye uume na uke, ulimi, mlango wa kizazi, mdomoni na sehemu ya kutolea haja kubwa. Kwa hiyo vidonda hivi hujitokeza katika maeneo hayo na ambayo hayana maumivu kabisa. Nyingine tunasema kwamba ni kunyonyoka nywele na nyingine maumivu ya koo. Pia mtu mwenye kaswende huweza kunyonyoka nywele, vile vile huweza kupelekea maumivu ya koo na homa na kuvimba tezi limfu. Pia mtu mwenye ugonjwa wa kaswende huweza kuvimba tezi za limfu na kuweza kupata homa. Ugonjwa mwingine wa ngono ni pangusa. Tunasema kwamba pangusa huu ni ugonjwa wa ngono unaosababishwa na bakteria aitwaye Haemophilus. Tunaona kwamba kaswende yenyewe inaambukizwa na bakteria aitwaye Treponema, lakini katika ugonjwa wa pangusa huu ugonjwa huambukizwa na bakteria ambaye aitwaye Haemophilus. Ugonjwa huu huonyesha dalili tofauti kwa wanawake na wanaume. Dalili za ugonjwa wa pangusa kwa wanawake ni pamoja na kidonda kwenye uke na njia ya haja kubwa, maumivu wakati wa kukojoa au wakati wa kutoa haja kubwa, maumivu wakati wa kujamiana, kutoka majimaji machafu ukeni. Hizo ni baadhi ya dalili za ugonjwa wa pangusa kwa upande wa wanawake, kama tulivyoona kwamba mwanamke anaweza kupata vidonda kwenye uke na njia ya haja kubwa, pia anaweza kupata maumivu makali wakati wa kukojoa au wakati wa kutoa haja kubwa. Vile vile anaweza kupata maumivu wakati wa kujamiana, anaweza kupata maumivu makali, na dalili nyingine ni kuweza kutoka majimaji machafu ukeni. Dalili za ugonjwa wa pangusa kwa wanaume ni pamoja na kidonda laini kwenye uume ambacho huvuja damu kikiguswa, kuvimba mitoki na kupata homa, kuvimba kwa korodani na maumivu. Hizo ni miongoni mwa dalili za ugonjwa wa pangusa kwa wanaume kama tulivyoona, ambapo wanaume wanaweza kupata vidonda katika uume ambao vikiguswa huweza kutoa damu, vile vile kutoka maji machafu kwenye uume na maumivu wakati wa kupata haja ndogo au kukojoa. Ugonjwa mwingine tusema ni chlamydia. Chlamydia pia ni ugonjwa wa ngono unaosababishwa na bakteria aitwaye chlamydia. Mwanamke anaweza kupata maambukizi ya ugonjwa huu katika mlango wa kizazi, sehemu ya kutolea haja kubwa na kwenye koo. Wanaume wanaweza kupata maambukizi sehemu ya ndani ya uume na urethra, sehemu ya kutolea haja kubwa na kwenye koo. Tunaona kwamba sehemu ambazo zinaweza kushambulia ugonjwa huu kwa wanawake na kwa wanaume haitofautiani sana, maana zinakuwa zinafanana kwa kiasi kikubwa. Tunaona kwamba wanawake ugonjwa unaweza kushambulia mlango wa kizazi, sehemu ya kutolea haja kubwa na kwenye koo. Vile vile tunaona kwamba wavulana pia wanaweza kushambulia sehemu ya ndani ya uume, kushambulia sehemu ya kutolea haja kubwa kwenye koo na pia kwenye urethra. Dalili za ugonjwa huu hutofautiana kwa wanawake na kwa wanaume. Mwanamke mwenye maambukizi ya chlamydia anaweza kuonyesha dalili zifuatazo: moja, kuwashwa sehemu za uke. Mbili, kutokwa na uchafu wa njano wenye harufu ukeni, kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi, maumivu ya tumbo sehemu za chini ya kitovu na sehemu za nyonga, maumivu wakati wa kujamiana, maumivu makali wakati wa kukojoa. Hizo ni dalili za ugonjwa wa chlamydia unaweza kujitokeza kwa upande wa wanawake kama tulivyoona hapo kwa ufupi. Pia vile vile wanaume pia wanakuwa na dalili zao za ugonjwa huu wa chlamydia ambapo wanapata maambukizi ya ugonjwa huu wa chlamydia. Pia na wanaweza kuonyesha dalili mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, tunasema kwamba kuwasha sehemu za uume. Ya pili, maumivu makali wakati wa kukojoa, na kingine wanaume huweza kutokwa na majimaji machafu na usaha wakati wa kukojoa. Hii pia ni miongoni mwa dalili ambazo hupata wanaume wanapokuwa wanapata maambukizi ya ugonjwa wa chlamydia. Pia ugonjwa mwingine tunasema ni trichomonas. Huu ni ugonjwa wa ngono unaosababishwa na maambukizi ya vimelea vinavyoitwa trichomonas. Vimelea hivi ni jamii ya protozoa. Mtu anaweza kuwa na ugonjwa huu lakini asionyeshe dalili zozote. Tunaona kwamba ugonjwa huu wa trichomonas huweza kumpata mtu lakini mtu huyo aliyeambukizwa asiweze kuonyesha dalili zozote zile za kuwa na ugonjwa huu wa trichomonas. Dalili za ugonjwa wa trichomonas kwa wanawake ni kutokwa na uchafu wa rangi ya njano wenye harufu mbaya ukeni, kuwashwa sehemu za via za uzazi, njia ya uke kuonekana nyekundu na kuvimba, maumivu makali wakati wa kukojoa, maumivu chini ya tumbo, maumivu wakati wa kujamiana. Dalili za ugonjwa wa trichomonas kwa wanaume ni kutokwa uchafu wenye harufu mbaya kwenye uume, kuwashwa sehemu za via za uzazi, kupata michubuko sehemu za via za uzazi, maumivu makali wakati wa kukojoa. Tunaona kwamba pia wanaume na wanawake wanapokuwa wanapata ugonjwa huu wa trichomonas huwa na dalili ambazo husharabiana na ambazo hazipishani. Wanawake tunaona kwamba kutokwa na uchafu wa njano ambao hupelekea harufu vile vile. Wanaume pia huweza kutoka uchafu wa njano ambao hupelekea harufu mbaya. Pia huweza kupelekea maumivu wakati wa kukojoa kwa wanaume na vile vile kwa wanawake pia hupata maumivu wakati wa kukojoa. Vile vile kupata kuwashwa sehemu za via za uzazi. Hii pia ni kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa malengelenge. Tunasema kwamba malengelenge ni ugonjwa wa ngono unaosababishwa na virusi. Dalili za ugonjwa huu zinafanana kwa wanaume na kwa wanawake. Tunasema kwamba malengelenge yenyewe ni ugonjwa wa ngono ambao unaambukizwa na virusi. Hii ni tofauti na magonjwa mengine ya ngono ambayo tumeshaweza kuyapitia, ambayo tunakuwa magonjwa yale mengine kama kaswende, kisonono. Hawa magonjwa yenyewe husababishwa na bakteria, lakini tunaona malengelenge wenyewe ni ugonjwa wa ngono ambao husababishwa na virusi na dalili zake hufanana kwa upande wa mwanaume na kwa mwanamke na kama zifuatazo: muwasho sehemu za uume na uke, sehemu za uume na uke kuwa na malengelenge, vidonda vidogo vidogo na vilaini kwenye via vya uzazi, kuvimba tezi zilizo karibu na nyonga. Tuna hizi dalili zote ni upande wa mwanaume na kwa mwanamke, wote hupata dalili sawa kutokana na ugonjwa huu wa malengelenge. Ugonjwa mwingine tunaangalia kuangalia virusi vya ukimwi na ukimwi. Baada ya kuangalia magonjwa ya ngono, tunaweza kuona baadhi ya magonjwa ya ngono ambayo huweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine na dalili zao kwa mwanamke na kwa mwanaume. Tuna moja kwa moja kuangalia virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi. Kwa mtu mwenye VVU na asiyetumia dawa anaweza kuonesha dalili zifuatazo. Hizi ni dalili za mtu mwenye virusi vya ukimwi na ambaye asiyetumia dawa. Moja tunasema kwamba ni kupungua uzito na kudhoofu mwili. Mtu mwenye virusi vya ukimwi mara nyingi hupungua uzito kwa kasi na mwili wake kuweza kudhoofika kwa kasi sana. Pia kuharisha mara kwa mara, kukosa nguvu na kuchoka. Pia mtu mwenye virusi vya ukimwi huweza kuharisha mara kwa mara na mwili wake kuweza kukosa nguvu na kuchoka kabisa. Kitu kingine tunasema kwamba kuvimba tezi za limfu, kupata magonjwa ya ngozi kama chunusi sugu na bakabaka. Pia kupata homa mara kwa mara. Pia tunasema kwamba mgonjwa pia wa virusi vya ukimwi ana hatari ya kupata magonjwa ya mara kwa mara na magonjwa ya ngozi ambayo huweza kupelekea kuwa sugu ya ambayo yasiyopona kabisa. Baadhi ya dalili za ukimwi zinafanana na dalili za magonjwa mengine kama kisukari na saratani. Tunaona kwamba ugonjwa huu wa ukimwi au virusi vya ukimwi huweza kupelekea upungufu wa kinga mwilini kama tulivyojifunza katika darasa la 5 kwamba ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, na hii huweza kupelekea mwili kuweza Huweza kupelekea chembechembe nyeupe za damu kuweza kushambuliwa na kuweza kupelekea mwili kudhoofika. Ili mgonjwa wa virusi vya ukimwi kuweza kukaa vizuri bila kushambuliwa magonjwa mara kwa mara, anashauriwa kuweza kula mlo kamili ambao utaweza kumsaidia kuboresha afya yake ili asiweze kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara. Njia za kujikinga na magonjwa ya ngono na VVU, magonjwa ya ngono na magonjwa ya VVU na ukimwi ni kama ifuatavyo. Moja, tunasema kwamba kuacha kabisa kufanya ngono katika umri mdogo chini ya miaka 18. Hii ni mojawapo ya njia ambayo inaweza kupelekea kuzuia magonjwa ya ngono na pia virusi vya ukimwi. Unashauriwa kuweza kuacha kufanya ngono katika umri mdogo ya miaka 18, yaani kutofanya ngono isiyo salama chini ya miaka 18. Njia nyingine tunasema kwamba kuepuka kushirikiana vifaa vyenye ncha kali na watu, mfano wembe, vifaa vya kutogea masikio, sindano, mikasi na vifaa vya kunyolea nywele. Pia tuweze kuepuka kuchangia au kushirikiana vifaa na watu mbalimbali, mfano vifaa hivyo wenye ncha kali kama vile wembe, kama tulivyoona, sindano. Tuepuke kushirikiana au kuchangia na watu mbalimbali, maana huweza kupelekea magonjwa ya virusi vya ukimwi. Pia kuepuka kushirikiana nguo za ndani na taulo, vile vile kuepuka kumegeana vitu kwa meno. Hizo pia ni njia mojawapo za kuweza kuzuia au kujikinga na magonjwa ya ngono, VVU na ukimwi. Njia nyingine, kutumia gloves unapomhudumia mtu anayetokwa na damu au majimaji mengine ya mwili. Pia unapokuwa unamhudumia mtu, unatoa huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ameumia na kuweza kutokwa damu, unashauriwa kuweza kuvaa mipira mkononi au gloves ili usiweze kugusa ile damu yake ambayo inaweza kupelekea kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Vile vile wanaoishi na VVU kuzingatia ushauri wa daktari kwa kutoambukiza wengine. Pia kuhakikisha kuwa wenye maambukizi ya magonjwa ya ngono wanapata matibabu sahihi. Kingine, mama mjamzito anashauriwa kujifungua hospitali ili kama mtoto ameathirika apate matibabu ya haraka. Tunaona kwamba kuna mama wengine wajawazito kuwa na virusi vya ukimwi, lakini wakati wa kujifungua watoto wao wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi endapo atakuwa amejifungulia hospitalini na mtoto yule kuweza kupatiwa matibabu ya haraka zaidi ya kuweza kumkinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya kuangalia njia za kuweza kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa ya ngono, tutaangalia athari za maambukizi ya magonjwa ya ngono. Magonjwa ya ngono isipokuwa ukimwi. Na kama tunasema kwamba magonjwa ya ngono yote hutibika isipokuwa ukimwi ambayo yenyewe haina tiba, bali huwa na dawa ambazo ni za ARV ambazo hupunguza makali ya virusi vya ukimwi ili zisiweze kushambulia mwili kwa kasi. Unashauriwa kuwahi hospitali au kituo cha afya kupata matibabu mara unapoona dalili za magonjwa haya. Magonjwa ya ngono yana athari kama isipotibiwa kabisa au yasipotibika vizuri. Baada ya kuangalia kutenda uhusiano kati ya magonjwa ya ngono, VVU na ukimwi. Kuna uhusiano gani kati ya magonjwa ya ngono, virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi? Kwa magonjwa ya ngono yanaambatana na vidonda, ni rahisi kupenya na kuingia katika mfumo wa damu kupitia vidonda hivyo. Tunaona kwamba magonjwa ya ngono mara nyingi huwa na vidonda, na hii huweza kupelekea maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia vidonda hivyo kirahisi, kwa virusi hivyo kuweza kupenya kupitia katika vidonda hivyo na kuweza kusababisha ukimwi katika mwili wa binadamu. Vile vile kupata magonjwa ya ngono kwa mtu mwenye VVU kunaongeza kasi ya kudhoofisha kinga za mwili, hatimaye kuwa na ukimwi. Pia tunaona kwamba mtu mwenye VVU anapokuwa amepata magonjwa ya ngono hupelekea kuzidi kudhoofisha mwili na hatimaye kuweza kupelekea kupata ukimwi.
Vitu vya kuzingatia kwa mtu anayeishi na VVU na mwenye ukimwi, moja tunasema kwamba ni usafi. Mtu anayeishi na usafi, anayeishi na VVU na mwenye ukimwi anatakiwa kuzingatia usafi wa mwili, nguo na mazingira yanayomzunguka ili aweze kuimarika kiafya na kuweza kuepuka kushambuliwa na magonjwa ya mara kwa mara ambayo yatapelekea kudhoofisha mwili wake. Kitu kingine kuwa lazima azingatie lishe bora. Lishe bora huongeza kinga ya mwili na lishe bora hujumuisha vyakula vya aina ya protini, carbohydrate, mafuta, wanga na vitamini, chumvi pamoja na madini. Mfano kama tunaona katika picha yetu hapa, hii ni mfano wa chakula chenye mlo kamili. Kama tunaona hapa kuna maziwa, ugali, matunda, samaki. Hii zote hukamilisha mlo kamili ambao mtu anaishi na VVU au ukimwi anashauriwa kuweza kula ili kuweza kuimarisha kinga yake ya mwili na kuweza kuepuka kushambuliwa na magonjwa ya mara kwa mara ambayo yataweza kupelekea kudhoofisha afya yake ya mwili. Vyakula vinavyofaa kwa mtu anaishi na VVU na mwenye ukimwi. Kingine tunasema kwamba usalama wa lishe. Lazima mtu anaishi na VVU au ukimwi azingatie usalama wa lishe. Ili chakula kiwe safi na salama, ni muhimu azingatie usafi wa kuandaa chakula hicho na vyombo vyake ambavyo anaandalia chakula ili kuweza kupelekea usalama wa lishe anayokuwa anaipata katika siku hiyo au katika sehemu hiyo. Pia tunasema kwamba athari za VVU na ukimwi haziishi kwa mtu binafsi na familia tu, bali huliathiri taifa. Mtu anapopata maambukizi ya VVU na ukimwi na kushindwa kufanya kazi, taifa linakuwa linapoteza nguvu kazi. Baada ya kuangalia hapo, tuna moja kwa moja kuangalia zoezi kwa ufupi. Kama tunavyoona hapo, tumeambiwa kuandika jibu maswali yafuatayo kwenye daftari lako. Tumepewa sehemu A ambayo tumeambiwa maelekezo hapo kuandika kweli kwa sentensi isiyo sahihi na iliyo sahihi na si kweli kwa sentensi isiyo sahihi. Kama tunavyoona hapa, tuna jumla ya maswali yetu matano. Tuanza na la kwanza hapa, la pili, la tatu na la nne ambalo la tano ambalo latuhitimishia somo letu kwa siku ya leo. Na kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi cha leo. Tunaenda kipindi kijacho. Asanteni.